Bana, nimekuja na mkate wa supu. Mkate wa supu. Mnauona jamani, mkate safi kabisa. Supu mimi kama kawaida yangu kwenye supu, jambo mkate unaanguka, dogote mkate huu. Siwezi kukosa hii supu jamani. Mkate huu hapa. Mkate safi kabisa kwa niaba ya supu. Supu si ya kufungwa. Na sisi tunahusika. Supu inahusika. Unajua hii supu
Mchome, watu wanauliza unashangilia nini wakati timu imefungwa?
Sasa njia pekee ya kupoza maumivu si ndo supu hii? Tumefungwa ndio, lakini tumefungwa na ujuaji wa magolikipa. Wakina Musa Pinpin Kamara Spider-Man. Bila ujuaji wao ile mechi ilikuwa bila bila. Alafu tumefungwa na Kijili. Yaani unajua makocha wanazigwa.
Sasa mbona uumii? Mchome, mbona uumii?
Kwani Kijili tumemsajili kutoka wapi?
KMC.
Kiasi Kijili. Ndio hivyo Kijili katufunga bahati mbaya hivyo. Kwa mimi supu leo kwa kweli siwezi kuiacha. Liwalo na liwe.
Twende kwanza, wanakuchelewesha ndugu yangu.
Sijawahi kuacha supu, niko serious.
Inakusubiri.
Supu ya bure.
Inakusubiri, twende mwanangu.
Hii supu wana Simba inatuhusu kwa sababu gani? Hii supu ni ya sisi kufungwa. Bila sisi kufungwa hii supu isinge kuwepo. Kwa mimi nimewakilisha wana Simba kuja kupata supu. Na kama mtahitaji niwaletee, nitawaomba niwafungashie. Supu fresh. Musa Pilipili kama ala, Mungu akuweke sana. Hata dabi ijayo wewe ufanye kama hayo tu, tunywe supu sisi. Hamna njia nyingine. Kwa sababu ukiangalia ule mpira umepigwa umeenda nje far away kabisa. Musa Pilipili kama anarudisha ndani afu tunaanza kulia na Kayoko. Unaanza kulia na Kayoko wa nini? Kayoko sikachezesha tu fresh jana. Yaani unashindwa kushinda uwanjani dakika 90 unalia na penalty. Ile goli la Kibu si offside ya wazi ile. Kwa hiyo tuwatakaje? Lawama nyingi kweli, malalamiko kibao. Dabi ya 4 tunapigwa. Tuboreshe kikosi, tulete ushindani kwenye ligi. Otherwise ya 5 tena. Haina shida.
Kwa ina maana unakubaliana na matokeo ambayo Simba mliyapata?
Kufungwa goli moja tumepambana sana. Kufungwa goli moja tumepambana. Yanga ana timu. Wamekaa kwa muda mrefu, wamejitafuta, wamejipata, wana timu iliyo bora. Ukiangalia jana tumecheza sana kwa mihemko kuliko mbinu. Tumetengeneza nafasi, aliyeahidi ataifunga Yanga yeye na kipa anampa Diarra. Tumpongeze Diarra kwa uimara wake. Lakini kuna clear chances zimepatikana, tumeshindwa kuzitumia.
Wewe
Olo ni olo, tumepasuka mara ya 4 fresh. Maisha tu haya.
ila mchomi tumeenda kwa Pididi.
Alisema akishinda sasa tunaogopa kiukweli.
Wewe uogopi?
Eti wanauliza wewe ni mwana Simba mwana Yanga? Mjomba anauliza kwamba wewe ni mwana Simba au mwana Yanga?
Huyu sio mwandishi bwana, sijibu maswali ya raia. Sasa unajibuje swali la raia?
Eh?
Huyu hapa ni Simba bwana.
Jamani sikizeni, mimi sijawahi kuwa Yanga over my dead body. Na hamna shabiki wa Yanga najua mimi ni Yanga. Mimi Simba bwana. Kwani kuja kwenye supu ni kosa?
Hapana.
Niondoke?
Hapana, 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 hapana.
Hii supu ya
Hii supu ya wote.
Waniambie kama si supu ni ya wanayanga, mimi niondoke zangu.
supu ya wananchi.
Hapana. Supu ya hii supu ni ya kwa ajili ya Simba.
Kama supu ni ya wote fresh, tutakunywa supu, tutafurahi.
Wananchi.
Maisha ni magumu, hamna nafasi ya kuweka maumivu. Mpira tumepigwa jana, leo tunaanza maisha mengine. Sasa maisha ya jana tunaendelea leo vipi?
Poleni lakini, poleni.
Tunaumia.
Poleni.